Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu, pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu ni leo, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, utabarikiwa sana, kwa sababu Mungu anatufundisha mimi na wewe ili tupate wokovu katika nyakati tulizo nazo. Ni nyakati za kumtafuta Yesu Kristo kwa juhudi zote na kujifunza neno la Mungu kwa juhudi zote ili tupate kupona, maana tuko katika majira ya nyakati za mwisho. Maana baada ya injili ya ufalme wa Yesu kutapakaa kila kona, kila pande zote, ndipo mwana wa Adamu ndipo atakapokuja kunyakua wateule wake. Hivyo ni vyema tuambiane ukweli sasa hivi ili tupate wokovu. Tusijisahau sana na mambo ya kidunia, vichekesho, katuni, mipira na mambo mengine ambayo hayana uzima wa milele. Leo tutajifunza siri sita za Yesu Kristo katika Injili ya Yohana sura ya 18. Tukianza na siri ya kwanza, kukamatwa na kusalitiwa kwa Yesu. Yohana 18 mstari wa kwanza hadi wa 11 inasema, alipokwisha kusema hayo, Yesu alitoka pamoja na wanafunzi wake kwenda ng'ambo ya kijito Kedroni, palipokuwapo bustani, akaingia yeye na wanafunzi wake. Naye Yuda yule aliyetaka kumsaliti alipajua mahali pale, kwa sababu Yesu alikuwa akienda huko mara nyingi pamoja na wanafunzi wake. Basi Yuda akiisha kupokea kikosi cha askari na watumishi waliotoka kwa wakuu wa makuhani na Mafarisayo, akaenda huko na taa na mienge na silaha. Basi Yesu hali akijua yote yatakayompata, akatokea akawaambia, ni nani mnayemtafuta? Nao wakamjibu, ni Yesu Mnazareti. Yesu akawaambia, ni mimi. Yuda naye aliyemsaliti alikuwa amesimama pamoja nao. Basi alipowaambia ni mimi, walirudi nyuma wakaanguka chini. Basi akauliza tena, mnamtafuta nani? Wakasema, Yesu Mnazareti. Yesu akajibu, nimekwisha kuambieni ya kwamba ni mimi. Basi ikiwa mnanitafuta mimi, waacheni hawa waende zao. Ili litimie lile neno alilolisema, wale ulionipa sikumpoteza hata mmoja wao. Basi Simoni Petro alikuwa na upanga, akaufuta, akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio la kuume, na yule mtumwa jina lake ni Malko. Basi Yesu akamwambia Petro, rudisha upanga alani mwake. Je, kikombe alichonipa Baba mimi nisikinywee? Cha kujifunza ni nini hapa? Jambo lililopangwa na Mungu lazima litimie. Yesu ni Mungu, alijua safari yake ya maisha yake yote mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo hapa Petro alipochukua panga na kumkata yule aliyekuja kumkamata Yesu, akamwambia rudisha ili kikombe cha Baba nikinywee, kwa sababu sikuja kuishi na kukaa maisha ya starehe hapa duniani, bali nimekuja kulipa deni. Hivyo sisi tunaposoma neno hili linatupa ushuhuda kwamba tumwamini Yesu tupate kupona, kwa sababu kama ni dhambi zilizofanyika katika bustani ya Edeni tulishalipiwa. Ni nyakati za kumwamini Yesu Kristo, kwa sababu yeye alishalipa kila kitu. Siri ya pili, Yesu mbele ya baraza la wazee. Yohana 18 mstari wa 12 hadi 14. Basi wale askari na yule jemedali na wale watumishi wa Wayahudi walimkamata Yesu wakamfunga, wakamchukua kwa Anasi kwanza, maana alikuwa mkewe Kayafa yule aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule. Naye Kayafa ndiye yule aliyewapa Wayahudi lile shauri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu. Nini cha kujifunza hapa? Yesu alijinyenyekeza, Akawa mtiifu hata mauti, na mauti ya msalaba kabisa, mauti iliyokuwa inarana. Akabidi ajifanye kuwa kama yeye ni mimi, ili apate kukubali manyanyaso, masimango na fedheha na matusi. Japo Yesu alikuwa na nguvu za uwezo wa kimungu, alikuwa na uwezo wa kushusha moto mara moja ukawalamba pale watesi, alikuwa na uwezo wa kufanya jambo lolote, kwa sababu wewe kama ni msomaji mzuri wa Biblia, kuna mambo mengi aliyoyafanya makubwa zaidi ya lile ambalo alijifanya pale kwenda kwenye msalaba, na akanyenyekea, akajifanya hajibu, akajifanya amenyamaza. Lengo mimi na wewe tupate wokovu. Kwa hiyo huu muda si wakati wa kumsimanga Yesu tena na kumlalamikia Yesu tena, ni wakati wa kumsifu na kumshukuru kwa zawadi aliyotupatia pale msalabani. Ni tuombe pia nguvu ya upendo itamalaki kati yetu na Yesu atawale ndani ya maisha yetu, ili pale parapanda ya mwisho itakapopigwa atukute tuko safi na tunafurahia kwa ajili ya ushindi aliyouonyesha pale msalabani. Siri ya tatu, Petro amkana Yesu. Yohana 18 mstari wa 15 hadi 18. Wakamfuata Yesu Petro na mwanafunzi mwingine, na mwanafunzi huyo alikuwa amejulikana na kuhani mkuu, akaingia pamoja na Yesu katika behewa ya kuhani mkuu. Lakini Petro akasimama nje mlangoni. Basi yule mwanafunzi mwingine aliyejulikana na kuhani mkuu akatoka akasema, namngoja mlangoni. Akamleta Petro ndani. Basi yule kijakazi aliyekuwa amngoja mlangoni akamwambia Petro, wewe nawe je, hu mwanafunzi mmojawapo wa mtu huyu? Naye akasema, si mimi. Na wale watumwa na watumishi walikuwa wakisimama wamefanya moto wa makaa, maana ilikuwa baridi, wakawa wakikota moto. Petro naye alikuwa pamoja nao anakota moto. Nini fundisho hapa? Neno la Mungu likitamka lazima litimie, halizuiliwi na neno lolote. Lakini pia kingine cha kujifunza, maneno yetu hayawezi kushinda neno la Mungu. Mfano, neno la Petro aliambiwa kwamba utanikana, yeye akasema sitakukana kamwe, kuonyesha kwamba neno lako wewe haliwezi kushindana na neno la Mungu. Yesu alikuwa ni mtakatifu, maneno yake hakuna neno alilolitamka likaenda nje na kusudio lake. Petro akuwa mtakatifu, ndiyo maana alitamka sitakukana, lakini akamkana. Sema Yesu Kristo alimwombea Petro kabla ya ushindi, akaonekana ameshashinda pamoja na hayo madhaifu yote. Siri ya nne, kuhani mkuu kumhoji Yesu. Yohana 18 mstari wa 19 hadi 24. Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wanafunzi wake na habari za mafundisho yake. Yesu akamjibu, mimi nimesema na ulimwengu waziwazi. Siku zote nalifundisha katika sinagogi na katika hekalu, wakakusanyikapo Wayahudi wote, wala kwa siri mimi sikusema neno lolote. Ya nini kuniuliza mimi? Waulize wale waliosikia ni nini niliyowaambia. Wao wanajua niliyoyanena. Basi aliposema hayo, mtumishi mmoja wapo aliyesimama karibu alimpiga Yesu kofi akisema, wamjibu hivi kuhani mkuu? Yesu akamjibu, kama nimesema vibaya, ushuhudie ule ubaya, bali kama nimesema vema, wanipigia nini? Basi Anasi akampeleka hali amefungwa kwa Kayafa kuhani mkuu. Nini cha kujifunza hapa? Neno la Yesu linatushuhudia Yesu alinyenyekea kiasi kwamba kama mtoto mdogo asiyejua kitu chochote, kama mtoto mdogo ambaye hana ulinzi wowote, hali kwamba Yesu Kristo alikuwa na ulinzi mkubwa na alikuwa anajua kila kitu. Hapa alijinyenyekeza ili lengo lake atimize, maana alikuja anajua kabisa safari yake na mwisho wake, na lengo lilikuwa ni moja tu, kulipa gharama, kulipa fedheha, kulipa dhambi iliyofanyika katika bustani ya Edeni. Watu wengi wanasema Yesu Kristo akulipa gharama, alipaa bila kulipa gharama, na atakuja eti kuja kukaa na kuoa kama jinsi wenzetu wale ambao wanahubiri hivyo. Nakwambia Yesu alilipa gharama, gharama alilipa, na akaenda kuzimu, akashuka, akaenda akamnyang'anya shetani funguo za kuzimu na akapaa nazo. Sasa ana mamlaka ya kumpeleka mtu kuzimu, ana mamlaka ya kumtoa kuzimu. Yesu.
Kristo. Ndiyo maana tunakaza mwendo, tunajifunza neno hili na injili hizi kuwafahamisha watu wapate kujua, ili angalau watu wapate kuwa wengi watakaookolewa na Yesu, maana tumelipiwa dhambi. Huu ni wakati wa kumtii Yesu na kusikiliza sauti yake na kujifunza neno lake na sheria zake, ili tupate kupona na kuokoka katika dhambi ambayo shetani aliiachilia katika bustani ya Edeni. Siri ya tano, Petro amkana tena mara nyingine Yesu Kristo. Yohana 18 mstari wa 25 hadi 38. Basi Yuda akisha kupokea kikosi cha askari na watumishi waliotoka kwa wakuu wa makuhani na Mafarisayo, akaenda huku na taa na mienge na silaha. Na Simoni Petro alikuwa akisimama huko anakota moto. Basi wakamwambia, wewe nawe je, hu mwanafunzi wake mmojawapo? Naye akakana akasema, si mimi. Mtumwa mmoja wa kuhani mkuu, naye ni jamaa yake yule aliyekatwa sikio na Petro, akasema, je, mimi sikukuona wewe bustanini pamoja naye? Basi Petro akakana tena, na mara akawika jimbi. Kisha wakamchukua Yesu kutoka kwa Kayafa mpaka Praitorio, nayo ikawa alfajiri, lakini wao wenyewe hawakuingia ndani ya ile Praitorio, wasije wakanajisika, bali wapate kuila Pasaka. Basi Pilato akawatokea nje akasema, ni mashtaka gani mnayoleta juu ya mtu huyu? Wakajibu wakamwambia, kama huyu asingekuwa mtenda mabaya tusingemleta kwako. Basi Pilato akawaambia, haya, mtwaeni ninyi mkamhukumu kwa ile torati yenu. Wayahudi wakamwambia, sisi hatuna ruhusa ya kuua mtu, ili litimie lile neno la Yesu alilolisema, akionyesha ni mauti gani atakayokufa. Basi Pilato akaingia tena ndani ya Praitorio, akamwita Yesu akamwambia, je, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Yesu akajibu, wewe wasema hivi kwa nafsi yako, au watu wengine walikuambia habari zangu? Pilato akajibu, ama ni Myahudi mimi? Taifa lako na wakuu wa makuhani ndio waliokuleta kwangu. Umefanya nini? Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi, lakini ufalme wangu sio wa hapa. Basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni, ili niishuhudie kweli. Kila aliye na hiyo kweli unisikia sauti yangu. Pilato akamwambia, kweli ni nini? Nini cha kujifunza hapa? Mungu mwenyewe ana huruma kupita kiasi. Kama tunavyojifunza hapa, Petro alimkana, akamkana tena mara ya pili, lakini bado Petro ndiye aliyepewa awaimarishe wenzake. Maana yake ni nini? Huruma ya Yesu Kristo ni kubwa sana. Huruma ya Yesu haiwezi kuzidiwa na kiumbe chochote. Kwa hiyo nyakati tulizo nazo, wakati wa kujifunza huruma ya Yesu Kristo na kujua agano lake alilolifanya kuwa agano la milele, tena agano thabiti ambalo alisema hili halitakuja kutenguka tena. Maana yake ni nini? Kama Yesu alifundisha tusameane, tusameane. Kama Yesu alifundisha tuwe na upendo, tuwe na upendo. Kama Yesu alifundisha tubarikini tu, hata maadui zetu tusiwaombee njaa, tubarikini tu. Hilo neno alilitamka na wala halitakuja kubadilika kamwe. Siri ya sita, kuhukumiwa afe kwa Yesu. Yohana 18 mstari wa 39 hadi 40. Lakini kwenu kuna desturi ya mimi kuwafungulia mtu mmoja wakati wa Pasaka. Basi mwapenda niwafungulie mfalme wa Wayahudi? Maneno haya aliyasema Pilato. Basi wakapiga kelele tena kusema, si huyu bali Baraba. Na yule Baraba alikuwa mnyang'anyi. Nini cha kujifunza hapa?
Yesu Kristo alikubali kufa bila hata dhambi. Lakini kitu kingine, hata wale waliomhukumu walifumbwa fikira, kwa sababu neno lake lilikuwa na nguvu. Alikuja kutimiza mpango wa Mungu kwa kumwokoa mwanadamu na dhambi zake. Kwa hiyo wote walifichwa fikira, wale waliokuwa nasema asulubiwe walifichwa fikira, wakamuua. Lengo hili sisi tupate kuokolewa. Kwa hiyo nyakati tulizonazo tunapaswa tuitumie damu ya Yesu Kristo, kwa sababu imebeba upendo, msamaha, na zaidi ya yote ni sadaka iliyo kubwa kuliko zote iliyomshawishi Mungu mwenyewe, Roho Mtakatifu, apate kutuachilia kosa tulilokosea kabisa, kuuza utu wetu katika bustani ya Edeni na kumkabidhi nyoka ambaye ni Ibilisi Shetani, na akaanza kututumikisha yeye akawa mfalme badala yetu sisi. Asante kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.